Ni mke wa mdogo wako wa damu. Unawezaje?
Unaweza kuniambia hiyo shilingi 70,000 ilitoka wapi ghafla hivyo? Vipi? Nini tatizo?
Usiku ule mke wangu alishindwa kulala kabisa. Nilidhani ni tumbo tu linamuuma. Nilikuwa sijui kuna maumivu mengine makubwa zaidi ndani yake.
Naomba usinifate na wala usinitafute, na usije ukataja jina langu katika maisha yako. Niko tayari kubeba huu mzigo, siri pamoja na aibu yake, yote kwa sababu nakupenda Zita.
Hapana Sengo, hapana. Naomba unitoe mimba tafadhali. Nakuomba, nakuomba sana Sengo. Mimi simuhitaji huyu mtoto.
Twisted love, mapenzi ya maumivu. Twisted love.
Mwasi, vipi? Mbona umenipigia simu vile? Kuna shida?
Ndiyo, shida ipo. Hivi Kakoso, una shida gani kwenye akili yako? Kwa nini unafanya mambo ya kishamba kiasi hicho?
Mambo gani sasa?
Kama mwanamke hakutaki, kulikuwa kuna haja gani ya kumlazimisha?
Mwasi, unajua wewe ni mnafiki sana. Umechukua pesa zangu na kudai kwamba umeshazungumza naye, lakini kumbe ulikuwa hujaongea naye chochote kile. Kwa hiyo ulitaka pesa zangu ziende bure, sio?
Nilijua ni mwanaume mtu mzima, utatumia wanaume wako na kumshawishi, lakini matokeo yake umefanya vitu tofauti.
Mwasi, unajua nakuheshimu sana. Tuheshimiane.
Wakati nilikwambia kabisa yule ni wifi yangu. Ona sasa, angalau hata ungetumia mpira kuliko ulichokifanya. Umemtia ujauzito, na hapa tunapozungumza mume wake amejua kila kitu. Unafikiri unaniweka katika wakati gani?
Umesema ni mjamzito?
Kwa hiyo ghafla masikio yako yamepoteza kusikia, si ndio? Nilichokizungumza hujanielewa au hujanisikia?
Mwasi, hebu tuache haya yote tuweke pembeni. Tuongee kama watu wazima. Hebu kaa na wifi yako uzungumze naye. Mwambie mimi nipo tayari kuihudumia mimba mpaka pale mtoto atakapozaliwa. Na sio tu kuihudumia mimba, nipo tayari kumhudumia hata yeye pia.
Kakoso, hivi utakuwa umepagawa au una matatizo ya akili? Nimeshakwambia yule ni wifi yangu. Ni mke wa mtu Kakoso. Ni kitu gani ambacho uelewi wewe hapa?
Hapana, sina maana hiyo Mwasi. Unajua wewe ni mwanamke mwenye akili sana. Na naelewa hilo. Na ninajua unachokihitaji ni kitu kimoja tu, unahitaji pesa. Nikuahidi, kama hili jambo tutafanikiwa, mimi nipo tayari kukulipa vizuri tu.
Kakoso, hivi unanifanya mimi mpumbavu au mjinga eh? Yaani nivunje ndoa ya ndugu yangu kwa sababu ya pesa? Pesa gani ambazo unanipatia wewe? Pesa gani ambazo unanipa za maana za kuvunja ndoa ya kakaangu?
Unajua Mwasi, hebu tuongee kama watu wakubwa. Hebu weka unafiki wako pembeni kidogo basi.
Hilo haliwezekani Kakoso. Haliwezekani kabisa. Aya, nikuulize. Unasema kwamba utanipa pesa nzuri. Pesa nzuri ambayo inaanzia shilingi ngapi?
Wala usijali katika hilo. Mimi nimekuelewa. Sawa, hamna shida. Aya. Aya, kwa heri.
Shikamoo shangazi.
Marahaba.
Nimekuletea zawadi yako hiyo.
Kila siku kaza kuniletea miunga tu. Kwa nini usinipe hela nikaone kitu changu mwenyewe ninachokitaka?
Shangazi, si bora yangu hata mimi nakukumbuka kwa kukuletea unga. Aya, wewe Sengo anakuletea gani nini?
Ah, kwa hiyo unanisimanga kwa ajili ya ugali wako, si ndio?
Hapana, sina maana hiyo shangazi yangu, na wewe utaniwi. Tuachane na hayo shangazi. Nimekuja hapa kuna matatizo.
Kama una matatizo yako, umeiba vitu vya watu. Huko huko, mimi mwenyewe nina ya kwangu hapa kibao. Sijui hata pa kuyatoa nikatulie wapi.
Wala tu sijaiba kitu cha mtu chochote kile. Ni huyo kipenzi chako Sengo.
Sengo? Sengo kafanyaje?
Mke wake ni mjamzito.
Mwenda wazimu wewe. Hivi wewe mshenzi nini wewe? Ujauzito wa mke wa mtu wewe inakuhusu nini?
Ila ujauzito sio wa Sengo. Ni wa mteja wangu pale biasharani kwangu. Hicho ndo kitu ambacho kinaniuma shangazi.
Weka kwambia nani hayo maneno?
Ameniambia mwenyewe Zita kwa ujauzito sio wa Sengo.
Nini? Sengo naye analijua hili? Kwa mimba sio ya kwake?
Shangazi, sina haja ya kudanganya jambo kubwa kama hili. Huo ndo ukweli.
Kwa hiyo sasa yeye Sengo ameamuaje katika hili?
Hapo ndo nami nashangaa shangazi yangu. Sengo yupo yupo tu, sioni hata akifanya maamuzi.
Acha kuzunguka zunguka mwasi. Nataka unipe habari kamili kama ni talaka au kumng'oa meno.
Sengo ameamua kufanya siri na amekubali kabisa kulea mimba ambayo sio ya kwake. Kiukweli Sengo ananishangaza shangazi. Hayo sio maamuzi ya kiume, atakuwa amfukuze yule mwanamke, ni mshenzi.
La haula. Sengo mwanangu mimi, mtoto wa kaka yangu marehemu, akateseke mimi nipo. Sasa nakwambiaje? Huyo mwanamke kama anaujua huu, mimi naujua huu. Huyo mganga wake sio kitu kwangu. Siwezi kumwacha mwanangu mimi anateseka. Yaani ateseke, sio akili yake. Ninaamini Sengo nimemlea mwenyewe. Naamini hiyo sio akili yake. Nitajua cha kufanya ni nini. Niachie mimi, nitajua, nitamkomesha. Hawezi kunitania mimi.
Bora usemewe shangazi. Na kama atakuwa amemroga, basi mganga wake mzuri sana. Natamani hata nipeleke kwa huyo mganga angalau nipate ndele ya biashara pale biasharani kwangu atajaje. Lakini sio kwenda kwa mganga kumloga ndugu yangu. Ah, hii sio sawa shangazi. Tufanye kitu. Sio bure Sengo.
Ah! Hawezi kunitesea mwanangu. Pale hakai pale. Ataondoka pale kama greda pale. Hakai.
Sawa shangazi. Nimekuelewa.
Nisamee ndugu yangu, ila nilipanga kukaa hapa kwa miezi 6 tu uliokuwa unaumwa. Sikuwa na nia mbaya ya kuchukua nafasi yako milele.
Hakuna cha kusamehe Matata. Ila ulipaswa kuniambia mapema tu kama unafanya kazi hapa. Ili walau ungenipunguzia mshtuko wa kukuona hapa.
Vipi shemeji yangu Zita? Ajambo?
Ajambo. Sijui mke wako wewe.
Ajambo. Ni mjamzito hivi sasa.
Hongera. Hongera sana Matata.
Asante kaka. Karibu nyumbani siku moja.
Asante. Mimi nawahi, kuna sehemu natakiwa kupitia kidogo.
Ah, sawa. Uwe na siku njema. Lakini pia asante kwa kunielewa kaka yangu.
Sikujua giza linaweza kuvaa sura ya upendo. Sikujua ukweli unaweza kuuma hivi moyoni. Twisted love, mapenzi ya maumivu. Twisted love, siri za usiku. Twisted love, moyo umepotea. Kila kitu kimevunjika.
Vipi mume wangu, kwema utokako?
Sio kwema sana. Vipi wewe? Unaendeleaje?
Niko salama. Nikuandalie chakula? Karibu. Karibu shangazi.
Asante.
Karibu shangazi. Naona umefika wakati mwafaka kabisa. Karibu chakula.
Chakula? Sina hata hamu ya chakula. Kichefuchefu kilichonijaa hapa kwa niliyoyasikia, siwezi kuwa na hamu ya kula.
Umesikia nini shangazi yangu kipenzi?
We binti, unajua nilikuamini sana. Muonekano wako unaonyesha wewe ni mpole, mkarimu. Kumbe wewe ni mbwa mwitu. Umejificha kwenye zizi la kondoo. Mshenzi wewe. Yaani siwezi kuamini kabisa kama familia yenu na kabila yenu ndivyo mlivyo.
Shangazi, huo sio ustaarabu kuongea hivyo na mke wangu.
Ah. Ustaarabu ni upi? Ni wewe kulea mimba ya mwanaume mwenzio, si ndio ustaarabu huo?
Shangazi, unajua wewe ni mtu mzima. Usihukumu jambo bila kulijua kiundani au kuufahamu ukweli vizuri.
Sengo, mimi nina akili timamu. Najua kila kitu. Najua wewe huruhusiwi kukutana na mkeo mpaka miezi 6 iishe. Sasa huyu bazazi aliyekosa aibu, asiyekuwa na huruma, huyu mshenzi kashindwa kuvumilia. Kaenda ofisini kwa dada yako kule, ndio kaenda kutafuta mwanaume huyu. Pumbavu wewe.
Shangazi, naomba uondoke nyumbani kwangu.
Unanifukuza mimi? Eh?
Niko chini ya miguu yako shangazi. Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Sengo, najua sio akili yako. Huyu ndo aliyekuloga. Sasa nikwambie, yule mganga aliyekupa dawa kumloga mwanangu, mimi ndo nilimfundisha uchawi. Wewe utanijua mimi nani? Sengo, mwambie huyu. Mwambie ajue familia yetu ikoje. Na hivi ninavyokuambia, naitisha kikao cha familia kesho. Lazima tuje sisi kukusaidia. Mwanga wewe. Lazima nimuokoe mwanangu.
Njia tulichagua ni sahihi sana mke wangu, lakini sio rahisi, inahitaji subira. Tuwe wavumilivu mke wangu.
Nilijaribu kuwa mke kwako, lakini giza likanizidi nguvu.
Karibu.
Asante. Kakoso, huko nilikotoka kila kitu kimeenda vizuri kama tulivyokubaliana. Hapo sasa ushindwe wewe.
Ya, nilijua wewe ni mwanamke, hauwezi kushindwa na kitu kidogo kama hicho. Shika hicho.
Kakoso, lakini naomba ukumbuke siwezi kuvunja ndoa ya ndugu yangu kwa shilingi 100,000. Hapa naomba upambane nipate sio chini ya milioni 5. Na endapo ukafanya tofauti na tulivyokubaliana, na kuapia kwa jina la Mungu nitakudhalilisha. Nafikiri unanijua vizuri timbwi langu. Mimi kuziba mtaa sioni shida kwa ajili ya kufanikisha jambo langu. Naomba utimize ahadi yako ili twende sambamba.
Mwasi, mimi sio Mswahili na siwezi kwenda kinyume na tulivyokubaliana. Kwa kuwa na amani kuhusu hilo. Ukiona nimeahidi kitu basi ujue lazima kiende hivyo. Na kuhusu swala la pesa ni kitu kidogo sana kwangu. Wewe tu.
Basi sawa, mimi nitasubiria vitendo. Mimi naondoka. Nafikiri jioni nitakupa mrejesho, maana kutakuwa kuna kikao cha familia kwa ajili ya kumjadili huyu binti, tujue mwafaka wake ni nini na utaishaje. Hivyo nitakupa mrejesho wote na ahadi zangu utimize.
Sawa. Ila hakikisha unamfanya yule mwanamke anatambua kwamba hakuna sehemu ya kwenda zaidi yangu mimi. Yaani anajua kabisa hakuna mtu yote muhimu tofauti na mimi. Na naamini hicho ni kitu kidogo sana unaweza kukitekeleza.
Sawa, baadaye.
Sikujua giza linaweza kuvaa sura ya upendo. Sikujua ukweli unaweza kuuma hivi moyoni.
Brother, mbona leo vibe iko juu sana? Kuna mchongo mpya umetiki nini? Maana kama kuna kitu unashangilia hivi.
Sio kwamba nashangilia, bali ninashangilia maana kuna ushindi mkubwa sana unakuja na uona mbele yangu.
Kakoso, usitaki kuniambia kuna game ulikuwa unaicheza nje alafu mpaka imetiki hujaniambia.
Hapana, hapana. Wewe mtu wangu wa karibu, kwa nini nisikwambia? Hivi unamkumbuka yule mwanamke ambaye siku ile nilimchukua kwa Mwasi?
Unamtaja mwanamke gani? Yule ambaye ile siku alikuwa anatetemeka tetemeka kama ana mdondo hivi?
So dakta. Basi bana, yule mwanamke mpaka sasa hivi tunavyozungumza ana mimba yangu. Yaani ile siku moja ambayo nilimchukua nikaenda nikapiga.
Lakini Kakoso, yule si ni mke wa mtu? Mbona anacheza na moto brother?
Jeli. Mumewe wakati ni maskini fulani vikapuku ambaye ameshindwa hata kulipa kodi ya chumba. Ha? Mimi yule mwanamke Unajua siku nilivyomchukua sio kwamba alikuwa ni changu doa. Yaani hata nilivyomchukua alikuwa ni mtu ambaye hataki. Sema tu nimlazimisha. Sasa kama unafikiri mtu ameshindwa hata kulipia pango ya chumba kimoja, mimi unafikiri nitafanya nini? Mimi hapa kitu ambacho naenda kukifanya, yule mwanamke nataka nimchukue, nimtunze, alafu aje nilelee mtoto wangu. Na ninamchukua moja kwa moja, yani anakuja kuwa mama watoto wangu mimi.
Okay. Sawa, hapo sasa nimekuelewa kwa sababu lengo ilikuwa ni wewe kupata mtoto na tayari ushaweka mimba. Ninakuunga mkono tu brother.
That's easy. Yaani hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nataka ukisikia kutoka kwako kwamba the way ambapo nimeperform na nimepambana kwamba naenda kuitwa baba, afu usiunge mkono.
Ah, wewe umetisha sana.
Nilijaribu kuwa mke kwako, lakini giza likanizidi nguvu. Kuna siri imeniumiza na moyo wangu unalia kimya. Twisted love imenivunja moyo. Twisted love, siwezi kusema.